Vita kiroho ina nguvu sana kuleta matokeo. Huwezi kujua kama ni vita hii. Utajua ni kawaida, but ni battle.
Yes.
Vita ikitokea, huwezi kujua niko vitani. Kinachokudhihirisha vitani ni vile viashiria vya nje kwamba si nimefunga, mbona nimekula?
Yes.
Ujue ni vita. Unasema saa 7 nitaamka, nitafanya maombi. Vita kiroho saa 7 unapitiliza.
Mpaka saa 11.
Unashuka saa 11, aya, saa 11 hii. Vita kiroho. Ila si kusema sifanyi samki saa ngapi. Ila ukikaa kwenye tamthilia mpaka asubuhi hamna usingizi. Ila sema naanza maombi. Ndio utajua vita kiroho ikoje. Vita kiroho hutaijua, bali madhara yake au matokeo yake kwa nje unayaona.
Yes. Amen.
Unaona jamani, tuanze maombi tufunge. Muda amjaza maombi, mnazunguka tu na story nyingi. Mnasema jamani, muda wa maombi sasa. Unaona kila mtu anajisikia mkojo ghafla umekuja. Haja ndogo imembana ghafla. Vita ya kiroho. Huyu bwana apita mlango huyu. Ngoja nika. Kila mtu ana mishi zake, kiu cha maji ghafla. Baada ya maombi, lakini kama maombi mtu amepiga stori vizuri. Unaona jamani, don't tuombe. Vita ya kiroho inapoanzia. So vita ya kiroho huleta mashindano baina ya pande mbili, ya mtu binafsi na yule kiongozi wa kiroho,
Amina.
ambaye inakupelekea sasa unashindwa kuwa na maamuzi, unashindwa kuwa na nguvu ya kujua namna ya kupambana.
Oh yes.
Sema Roho Mtakatifu, nipe kujua hii ni vita au ni hatari.
Roho Mtakatifu, nipe kujua hii ni vita ni hatari.
So maisha haya tuko vitani.
Yes.
Nasema hivi, hii ni wiki ya pili ndugu zangu, wa muombi usiku
Ndio. Kweli.
kabisa, wala sikutani. Mwalala na mnalala fofofo. Yaani kinachokushtua wewe ni honi za pikipiki. Saa ngapi? Saa 1. Na umeweka alamu. Piga hivi. Piga hivi. Piga hivi. Mimi
Mimi
ni jeshi.
ni jeshi,
Nitashinda vita yote ya kiroho, ya kimwili.
tashinda vita yote ya kiroho, ya kimwili, vita yote nitaishinda.
Vita yote nitaishinda. Sema amen.
Amen.
Vita, narudia tena, vita. Andika. Vita ya kiroho ni ishara ya kufikia, ni ishara ya kufikia malengo au hatima yangu. Vita ya kiroho ni ishara ya kufikia malengo yangu. Maana yake hivi, unapoona katika vita fulani, unapoona unapitia changamoto fulani, Mungu anakuambia uko tayari kufikia hatima yako.
Oh yes. Amen.
Kama hauna battle, haupitii mazingira yote, hauna malengo.
Oh yes.
Maana yake mbingu au kuzimu imekuona wewe ni mtu wa kawaida.
Amina.
Hauna madhara.
Mungu tusaidie.
Kama una madhara rohoni, lazima utashinda na lazima utainukiwa, lazima utapambana, lazima utakutana na hasara, lazima mambo mengi yatakutokea.
Amen. Yes. Amen. Oh yes.
Kwa nini? Kwa sababu ya wewe una hatima kubwa.
Amen.
Hatima kubwa inamfanya mtu afikie ukuu wake.
Amina. Yes.
Ukiwa na hatima kubwa, vita itakuwa kubwa.
Oh yes. Amen.
Fanya maombi, pambana nayo vita.
Amen.
Mimi nikikuombea na wewe unaomba, mimi naomba na wewe unaomba pia.
Amen. Amen.
Sio ngine amekaa mimi na pastor yupo anatuombea. Hapana. Sasa ingine hata sikuombei. Ukiangalia tamthilia masaa 3, soma Biblia masaa 4 au omba masaa 4, utaweza kupambana na kushinda.
Amen. Amina. Oh yes.
Ukikaa kwenye tamthilia masaa 5, akisha unaomba masaa 6 mpaka 7, ndipo utaweza kushinda vita yako.
Amen. Ndio. Amen.
Si unaelewa?
Amen.
Kama huwezi, punguza masaa ya TV. TV sio dhambi, tamthilia sio dhambi, ila ni mtego. Narudia tena.
Amen.
Tamthilia sio dhambi, ila ni nini?
Yes. Mtego.
Ukikaa kuangalia Simba na Yanga masaa 2, dakika 90 na dakika 4, tumia lisali moja kusoma Biblia, dakika 90 na dakika 4 za nyongeza kusoma Biblia.
Ndio.
Wanaume leo naivunja, leo naachanisha, leo naachanisha, naachanisha kwa upanga wa malaika Mikaeli. Hiyo ndoa, hawa wanaume wa kichawi, hawa wanaume waliotumwa kuiba nyota, kuiba nyota, kuiba nyota yako, kuiba nyota yako kwa njia ya mahusiano, kwa njia ya ndoa yako. Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba yoyote yule aliyefungamanishwa kwenye malango ya kuzimu, kila kaburi, kila kaburi liliyofukia ndoa zao, malaika fukua ndoa yake. Yoyote yule aliyevalishwa pete kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili, aliyepewa pete na rafiki yake akamwambia vaa hii pete, kumbe alikuwa anaolewa bila kujua. Nami nasimama kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, navunja hiyo ndoa, navunja hiyo mkataba, na iua hiyo pete, na ikata hiyo pete iliyozuia hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Na kurejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Shika, shika fahamu zako, shika fahamu kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote yule aliyechukuliwa fahamu zake kwa njia ya nyota, kwa damu ya Yesu Kristo ninatuma ukombozi sasa hivi. Nyota yako iko wapi? Nani anakuendesha? Nani yule anakuendesha? Anaendesha fahamu zako, anaendesha akili zako. Iko wapi? Malaika, malaika Mikaeli, piga hiyo roho, angusha hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Narejesha fahamu zako na nyota, narejesha nyota yako, narejesha nyota yako, narejesha hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sauti, kwa sauti. Sema kwa jina la Yesu. Kila maagano niliyoingia bila mimi kujua, maagano ulimwengu wa kiroho,